Wizara ya Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano imewahakikishia wakazi wa mkoa wa Mbeya kuwa jengo la abiria katika uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe litakamilika kwa wakati. Kauli hiyo imetolewa na naibu waziri wa wizara hiyo Mhandisi Edwin Ngonyani alipotembelea uwanja huo na kujionea jengo hilo lililoanza kujengwa mwaka 2009. Taarifa zaidi na Hosea Cheyo kutoka Mbeya.
Naibu Waziri Ngonyani ameendelea na ziara yake mkoani Mbeya. Ametembelea uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe na kukutana na kusimama kwa muda kwa ujenzi wa jengo la abiria hapa uwanjani.
Kuhusiana na tume ambayo Mheshimiwa Waziri alikuwa ameiunda kwa ajili ya kuchunguza, kujiridhisha, alisema mwenyewe kuhusu ujenzi ulivyoendelea na thamani ya ujenzi kulingana na pesa iliyotengwa kwa ajili ya ujenzi. Alafu hivyo hivyo kuna kitu kingine ambacho kimetukwamisha kuhusiana na madai ya mkandarasi ambapo anadai pesa kama bilioni 2.1.
Baada ya kutokuwa na ufanisi wa utendaji kimkataba, ikaona ni bora asimamishe. Hayo mambo yako kimkataba zaidi, yako sawa. Sasa waziri alichokuwa anahitaji kufahamu ni ile transaction.
Mapema mwezi Agosti mwaka huu, Waziri wa Ujenzi, Uchukuzi na Mawasiliano Profesa Makame Mbarawa amesimamisha ujenzi baada ya serikali kubaini kuwa fedha nyingi za wananchi zimetumika bila kwenda na uhalisia wa mradi wa ujenzi wa jengo la abiria.
Tume imepita hapa, nadhani taarifa yake itakuwa karibu inatoka. Katika vitu ambavyo natakiwa kuvifuatilia ni kuhakikisha taarifa hiyo tume naipata haraka. Mimi needs zangu hapa nataka ili jengo likamilike na lianze kutumika, sababu runway tumemaliza, ingawa bado kidogo maeneo ya clearance kwa ajili ya safety upande huu hasa wa wanaita tailwind haujakamilika vizuri, lakini hauathiri sana operations. Kwa operations ingeweza kuendelea, lakini hatuna jengo la abiria kuaminika.
Uwanja wa ndege wa kimataifa wa Songwe umeigharimu serikali shilingi zaidi ya bilioni 105 hadi ulipofikia. Huenda ukawa uwanja bora kuliko viwanja vyote vipya vilivyojengwa na serikali hivi karibuni.
Design ya mara ya kwanza hili jengo ilikuwa ni kuhudumia ndege aina ya Fokker 50, lakini wakati kazi inaendelea walibadilisha design ya hii jengo, ikaonekana tujenge kiwanja ambacho kinaweza kuhudumia ndege kubwa zaidi. Kwa hiyo tumetoka kwenye ndege ya uwezo kuchukua abiria 50, tumekuja sasa kwenye ndege ambayo inaweza kuchukua angalau abiria 150 mpaka 200. Kwa hiyo kwa sababu hizo unaona wazi kabisa kwamba lile jengo haliwezi kutosheleza yale matakwa hivi sasa, na kuna ulazima mkubwa sana ile jengo liweze kutumika kwa haraka ili liweze kukidhi yale mahitaji yaliyopo kwa muda huu.
Kutoka hapa Mbeya, mimi ni Oseche wa TBC.